Mimi simkatai, hajanitongoza. Uelewe, ananipenda lakini hajanitongoza, au uelewi baba? Kwa ndo hivyo.
Hapo ndo penye hajaenda. Nilikuwa sijakuelewa.
Sasa
Tutazungumza mimi na yeye. Tutazungumza mimi na yeye.
wapi tuzungumze, ongea tu.
Ongea na kusikiliza.
Okay. Nafikiri ushaelewa mwanzo na sio kitu ndio hivyo.
Nataka neno moja tu. Neno hili usizunguke, ongea neno hili.
Nakupenda.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hapa. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, mbele ya screen ya kamera zetu yupo Mary, lakini pia yupo na Jaydollar. Tunazungumzia mziki harakati, lakini pia tunazungumzia vitu ambavyo kidogo vinazungumzika mtandaoni. Habari yako?
Nzuri, salama, shega.
Salama hupo? Show show. Mambo?
Kawaida sana.
Uko poa?
Fresh sana.
Kama kawaida.
Kawaida.
Kidogo ni kama unaonekana una kafuraha fulani hivi. Hii furaha yako labda inatoka wapi ndugu yangu?
Kwa jirani hapa.
Jirani. Kwa jirani anakuwa anakufurahisha.
Yani uwepo wake hapa.
Sometimes sio mara kibao.
Sometimes.
Wewe sio jirani yake.
Mimi jirani yake.
Wewe si jirani yake. Inabidi tukubaliane tu na hayo. Kwa maana kwamba mpo karibu, wewe ni jirani.
Fresh, baridi.
Sawa, twende straight kwenye kitu ambacho kidogo kinaweza kikawa kimetukutanisha kwa hapa. Cha kwanza ni ngoma, lakini pia cha pili ni mapokezi. Mmefanya kazi ya pamoja ambayo pia challenge yake imeondoka sana mtandaoni, watu wametokea kuikubali kwa asilimia kama zote hivi. Natamani kila mmoja azungumze kwa nafasi yake, labda kipi ambacho anacho moyoni kuhusiana na mapokezi ya wimbo wetu.
Iko vizuri sana na mimi nimekubali sana.
Umeikubali.
Ya imeenda sana.
Kipi labda cha kuambia watu ambao pengine wametusupport kwenye kutazama challenge, lakini pia kwenye kufanya challenge za kwa?
Aya, asante sana kabisa.
Asante sana.
Mungu.
Jaydollar, tuwashukuru kwa lipi?
Kiukweli mimi nawashukuru sana. Alafu sikutegemea kama mapokezi angekuwa hivi. Yaani hichi kitu kimeonyesha kwamba Nyarugusu kweli kuna love, kuna upendo na kuna support. Yeah.
Kuna upendo wa aina gani labda? Maana siku hizi ndugu yangu umekuwa mtu wa maupendo, ni love love. Ni upendo wa kupendana kawaida ya mahusiano au ni ule upendo wa watu wana show love nini? Ehe.
Yaani inamaanisha ule upendo wa watu kushow love, yani kusupport, tofauti na sehemu zingine. Yaani upendo kama unauona hapa, ni upendo ambao sehemu zingine haupo. Yani hapa kuna love sana Nyarugusu, yani na appreciate sana watu ambao wapo hapa Nyarugusu na ambao washawahi kuwa hapa. Wananipa support ambayo mwenyewe yani sijui ni express ya yani nizungumzie aje yani. Yeah.
Lakini pia kikawaida nimejaribu kufanya utafiti mtandaoni, nimegundua kwamba watu wanapenda kuwaona mkiwa pamoja. Kwa maana kwamba kwanza tukiachana na masuala yote ambayo yanazungumzika mtandaoni, watu wanapenda kuwaona mkiwa pamoja, mnafanya fanya zile challenge. Ni kama watu wanataka kuwaelewa hivi. Mary, hujaona hicho kitu?
Utuelewa kivipi? Maana mimi sijakuelewa.
Waelewa kwa maana kwamba mkiwa na Jaydollar mnafanya zile challenge, watu wanaona kwamba hapa ni kama watu ambao wanaendana kwenye kufanya challenge.
Kuendana. Kuendana sio shida.
Shida ni nini sasa?
Tushaendana na watu wengi sana.
Sasa tunazungumzia present sasa, muda ambao upo kwa sasa.
Upo vizuri.
Huo hapa ndo ni kama mnaendana.
Kawaida.
Tunawaambia kitu gani watu ambao labda wanafikiria kwamba huyu na huyu tukimweka tena kwa nafasi nyingine wakafanya kitu kama challenge kitakuja kuwa kikubwa?
Tupo tutazidi kupiga challenge. Hivyo.
Sawa bana, twende straight kwenye points. Sasa hivi mnazungumzika sana mara baada tu ya challenge kuachiwa, mnazungumzika kwa mengi. Kuna watu wanazungumzia kwamba hawa wawili ni kama wanaendana, ingependeza angalau wawe pamoja, wanakuwa kama marafiki hivi, lakini pia kuna wengine ambao wanakuwa wanaangalia kwa jicho la tatu. Lakini pia nikirudi nyuma sasa, Jaydollar ni moja kati ya watu ambao kidogo kwa upande wake wana chochote kitu ambacho wanaweza kwa kiexpress kwako. Nafikiri utakuwa umekutana na habari au story ambazo zinaendelea mtandaoni kulingana na zile story zote ambazo umekutana nazo mtandaoni za kukuuliza maswali, kuongea hichi na hichi na hichi. Kipi ambacho labda unaweza kukizungumza mbele ya kamera, lakini pia kwa kuangalia. Mbona kama
Mimi sina cha kuzungumza. Ile pale mambo tu ya mtandaoni, lakini sema maisha ya ukweli sio kweli.
Sio kweli. Hapo unataka kumaanisha unazungumzia kitu gani? Maana watu wanaweza wakaelewa kwamba anasema kwamba hana cha kumzungumza, yale ni mambo ya mtandaoni. Mambo gani yale mambo
Mambo ni mengi tu.
ambayo kwa mfano
Yanazungumzika, ni mambo mengi sana.
tukichukulia nafasi ya moja au mbili kubwa?
Tunaendana.
Ndio wanazungumza sana.
Wewe unahisi wanakuwa wanazungumza kama mnaendana kwa staili gani au?
Ndio mimi sijui, labda niwaulize watazamaji.
Watazamaji, mimi nitajibu kwa nafasi yao kwa fasta fasta. Watu wanasema kwamba mnaendana, labda mnaweza mkawa kwenye mahusiano hivyo.
Hamna kabisa, sio kweli.
Unakataa kwamba hamuendani au unawakatalia watu kwamba hamwezi mkawa kwenye mahusiano?
Hatupo kwenye mahusiano basi.
Lakini mnaweza mkawa, kwa sasa
Hatuwezi tukawa, maana huyu hapa namchukulia kama brother yangu.
kama brother.
Yes.
Wewe naona mchukulia kama nani?
Huyu namchukulia kama mtu ninayempenda tu.
Kama mpenzi mtarajiwa.
So mtarajiwa hiyo sasa mambo mengine na inatokana na yeye mwenyewe, ila kwangu ni hivyo.
Kwa kama rafiki kipenzi.
Rafiki kipenzi yani. Yani vitu vyote vipenzi ndo yeye.
Unahisi labda ukipewa nafasi ya kuwa kama kitu kipenzi, rafiki kipenzi, inakufaa?
Rafiki sio shida. Mbona tuna rafiki wengi wanaume?
Kipenzi changu.
Mapenzi kipenzi, mimi
Mtu akikuita kipenzi changu, mfano Jaydollar.
kipenzi chake mimi sijaelewa. Anaweza kaelewesha hilo neno.
Sawa, Jaydollar, mtu ambie basi kipi ambacho pengine unahisi kwamba kwako kinakuwa kama kinakushawishi kiasi kwamba humuelewe au utamani awe kama mtu wa karibu kwako.
In short ni kwamba Merry ni peace, ni mzuri, peace kali kabisa mwenyewe. So ana uzuri wake wanacho, uzuri ambao hauhitaji maelezo yani. Sio hadi apige makeup au afanye nini ndo awaambie watu kwamba mimi ni mzuri. Yani mzuri, so nimemuelewa kwa hivyo tu.
Ina maana hujakosea kwenye kumtafuta ili mfanye naye challenge. Ni kwamba ulikuwa unataka kuonesha uhalisia wa Piskali na ndio Piskali mwenyewe.
Aswa yani sijakosea yani. Yani nimekuja nikiwa na idea kwamba Merry kwanza ana fit hapa, yani ndo anahusiana na hii ngoma hii.
Umemwagiwa sifa. Ndio anabeba uhalisia wa Piskali. Unakubaliana na hicho kitu?
Mimi sijui.
Ndio anasema sasa, unasikia?
Anasema yeye, sio mimi.
Wewe ndio Piskali ambaye labda unaendana na ngoma, ina maana ule uhalisia wa ngoma ndio wewe.
Inawezekana.
Hata hivi mtaani nasikia kwamba umeimbiwa ngoma kabla ya kurudi kwake. Huu wimbo umeimbiwa wewe.
Nani ameniambia?
Yeye
Kwa nini ameniambia?
ndio muulize sasa, naomba muulize hilo swali.
Kwa nini umeniambia hilo nyimbo?
Kwa kumtazama sasa, unauliza watazamaji.
Nimuulize, nimwangalie nani?
Yeye.
Kwa nini?
Kwa nini umemwimbia?
Kwa sababu you are so beautiful na you deserve, yani unastahili tu kuimbiwa hivyo. That's why nimekuimbia.
Asante sana kuniambia.
Ni asante tu.
Asante, shukrani sana.
Hamna chengine.
Sio mbaya.
Ha. Lakini pia tukirudi kwenye masuala haya haya ambayo yanazungumzika sana mtandaoni, nafikiri Jaydollar kwa namna fulani hujafunguka kwa staili ambayo unafungukaga kwenye zile interview kwamba nampendaga Merry hili kitu kama na hicho. Sasa hivi ndo tupo naye hapa, nimemleta angalau tuzungumze. Je, ile ambayo unazungumzaga huku nyuma pazia nini, mnakuwa kama mnavutana vutana na Gatuso, ndo tunaizungumzia reality kweli kweli, au labda hapa ndo tumeshapita kwa huku kushoto?
Nafikiri mambo yako wazi kitambo tu. Merry mi ndo huyu hapa. Merry nampenda kwa upande wangu mimi, nazungumzia upande wangu, namkubali kabisa na nampenda. So kupenda sio yani sio jambo la kufosiwa. Kwa hiyo yeye alipokea kivyake yeye anavyochukulia yeye, ila mimi kama mimi na express kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Nampenda kweli ya.
Merry, una nafasi ya kujibu.
Nasikia ananipenda. Mimi simpendi, nampenda kama brother hivyo tu, kama rafiki, kama mtu wangu wa karibu hivyo. Lakini kusema kwa mahusiano mimi no.
Amwendani.
Sio hatuendani. Simpendi.
Hawezi akapata hiyo nafasi.
In short, ushaelewa. Sitaki maelezo zaidi.
Lakini pia nikitaka kufahamu labda kiundani zaidi, unajua kwenye kumkataa mtu kuna kuwaga na sababu
Sasa yani tuseme kumkataa.
kwamba kulingana na 1 2 3 kabisa hatuwezi.
Mimi simkatai. Hajanitongoza. Uelewe, ananipenda. Lakini hajanitongoza au uelewi baba. Kwa ndo hivyo.
Hapo ndo penye hajaenda. Mimi nilikuwa sijakuelewa.
Sasa hamna, subiri kwanza, leta mic huko niongee.
Mtongoze ndugu yangu. Tufanye
Sio anitongoze, mimi simtaki, hata akisema mimi simtaki, simpendi, simhitaji. In short, sitaki maswali zaidi.
pengine hajui kutongoza.
Mambo yake sio eti tungejaribu.
Tungejaribu.
Hapa ndio tutakuja kujaribu. Kama alishindwa zamani, hapa ndio tutaweza. Hamna. Acha kumuuliza, acha kumuuliza.
Tujaribu ndugu yangu. Kwa kumtazama, si unajua mwanaume akiwa anaongea na mwanamke kidogo inabidi Merry, unajua
Hakuna watu waongei hapa.
Yeah, nafikiri hapa nimeexpress tu kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu, na kikubwa ni kwamba sijapata ule muda kabisa mzuri wa kusema nikae naye nimuelezee hivyo, ila imetokea na ikabidi ni express hivyo.
Yeah.
Ina maana hajawahi kukupa nafasi ya nyinyi wawili kukutana.
Yeah.
Sasa ndo nafasi ndugu yangu, unaitumia fursa.
Anakuja kupatia nafasi hapa kwenye media au vipi? Mimi
So ukiondoka hapa na hata kukuona tena.
kwa mimi ni dhahabu mpaka nisionekane.
Hey, hauonekani.
Anajua nyumbani kwetu.
Hauonekani.
Yeah, nafikiri kuhusu kuonana tutazungumza.
Aongee tu, aongee.
Ongea, sikia eti ongea.
No, nafikiri hayo ni mambo ambayo tutazungumza mimi na yeye. Yeah, tutazungumza mimi na yeye.
Wapi tuzungumze, ongea tu.
Ongea na kusikiliza.
Okay. Nafikiri ushaelewa mwanzo na sio kitu ndio hivyo.
Nataka neno moja tu. Neno hili usizunguke. Ongea neno hili, sikupendi.
Nakupenda. Nakupenda.
Nakupenda kama kaka yangu.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana.
Nakupenda kama dada yangu. Nakupenda kama mjomba.
Sasa naomba sababu za kwa nini unamkataa, lakini pia atatupa sababu za kwa nini anakupenda.
Mimi sijui kuhusu kupenda, mimi kabisa, mimi mwenyewe sijui kupenda. Mimi bado mtoto sana. Mambo ya kupenda sio mambo yangu. Nasikiaga tu sikupendi na kupenda, lakini mimi kwa kusema eti najua kupenda ni nini sijajua. Lakini in short mimi simtaki wala yani hivyo.
Unavyonaga tu mtandao.
Basi.
Lakini kikazi, kazi nyingine ikija mnapiga kawaida.
Kawaida, kazi si ni kazi baba. Kusema mapenzi mimi na yeye kitu mapenzi si wawili, no hapana, mimi na mtu wangu.
Mtu ape secret, una mtu wako ndio kwa maana huwezi ukawa naye. Wewe sio ile aina ya piskali ambaye anaweza akawa na mmoja wa huku mwingine yupo huku, huyu ndo anakuwa anashughulika na hichi.
Mimi nikikaa na mtu mmoja huyo huyo tu. Na mtu wangu mimi sitaki mwingine, sitaki kuongeza watoto. Na mtoto wangu mmoja tu.
Huyo huyo ndo unaye.
Natamba naye, au sio?
Zingine piskali zinaangaliaga zikimuona msanii ni kama na trend trend wanapita naye.
Hakuna cha usanii hapa. Mapenzi sio usanii. Mapenzi sio utajiri. Mapenzi ndio hivyo tu.
Mapenzi sio utajiri. Kwa maana kwamba upendaji pesa.
Pesa inapendwa na kila mtu, lakini kuna nafasi ya kupenda pesa na kuna
Nikuulize kwanza hili swali. Hivi unahisi kwa nini sawa, unahisi kwa nini labda wanaume wengi wanakuwa wanavutiwa na wewe sana, hususan wasanii kwenye kutaka kufanya na wewe challenge, mapicha picha?
baba. Maswali mengine mimi siyataki. Challenge si kawaida baba.
Kwa nini sasa watafutaji wengine madada huko? Unahisi kwa nini?
Swali la kujiuliza, wa kuuliza nyinyi wenyewe. Hapana mimi. Maana mimi na mtu anakuja, Merry tufanye kazi. Haya, tunaongea bei fresh, tunamalizana, tunakupiga challenge. Ndio tunakuaga mimi. Kama yeye hivyo amenifuata nyumbani tukaongea, tukamaliza, tukaenda kupiga challenge. Kwa ndio hivyo.
Kwa mawazo yako sasa, unaga kitu chochote ambacho unahisi kwamba mimi kama wale wananifataga au wananionaga hivi jinsi nilivyo ni kwa sababu ya 1 2 3, ambacho unaamini kwamba kama natafutwaga ni kwa sababu ya 1 2 3?
Mimi sijui kisa. Labda ni watu ndio wanajua, lakini mimi sijui. Nisikufiche.
Jaydollar, unalipi labda la kumzungumza kwa hapo pia? Unahisi kwamba kwa upande wako, kwa nafasi yako, kabla hatujazungumzia watu wengine kwa nafasi yao, kipi ambacho haswa ulikiangaliaga kwa Merry ukasema kwamba huyu hapa lazima nipite naye huyu kwenye wimbo?
Nafikiri hilo swala linajieleza lenyewe, yani liko wazi. Maana Merry ni mzuri. Ni mzuri, ana muonekano mzuri tu, na ana fit kabisa kwenye hizo challenge. So hiyo inaweza ikawa sababu kubwa kwanza ya yeye kutuvutia kiasi kwamba tunatamani kufanya naye kazi. So wazuri wapo, wengine wapo ndio, ila wanazidiana. Kuna level zao ambazo unajua huyu ana fit kwenye hii, huyu ana fit kwenye hii. Kwa hiyo Merry ni mzuri na ana fit, anafaa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.